Idara ya uhamiaji nchini inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uhaba wa watumishi, vitendea kazi na mazingira duni ya kiutendaji ambayo yamesababisha kukosa ufanisi katika jukumu la kusimamia kitengo hicho. Hayo yamebainishwa mkoani Njombe katika kikao cha tathmini ya utendaji kazi kilichowahusisha wakuu wa vituo daraja la A kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Taarifa zaidi na Frederick Siwale.
Mbaya zaidi wanajenga mpaka kwenye no man's land. Unakuta chumba ya kulala kiko upande wa Tanzania, sebuleni iko upande wa Kenya.
Makamishna hao wamesema changamoto hizo zimechangia kwa kiasi kikubwa kushindwa kudhibiti mipaka ya nchi pamoja na kufanya kazi kwa ubora stahiki.
Wakiona tumeziba huku tumekufahamu, wanapita huku. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana, na bado tunafanya kazi kwa kweli manual. Hatujafikia mahala ambapo tunaweza tukasema tutumie helikopta.
Sasa kinachofanyika pale baada ya kuongea na wazee na watendaji wale wa vijiji, vitongoji, ni kuwaomba tu, tunatumia lugha nyepesi kwamba tunachotaka hapa ni kutambua wale ambao kwa upande wa Kenya tuweze kuwaorodhesha ili tuweze kuwatambua kwa kuwapa vibali.
Wanapokwenda kuvua Kenya, wakati mwingine wanarudi wakiwa na wake wameshaoa na watoto. Sasa wanapokuja na wale wake ambao ni raia wa Kenya, watakuja nao, watakaa nao pasipo kufuata taratibu za uhamiaji, na inafikia mahali sasa uhamiaji, tunapokuwa kwenye utekelezaji wetu wa majukumu yetu ya kila siku, mnagundua kwamba kuna Wakenya. Na wakati mwingine sio tu kuja na wake kwamba wameoa, wanawachukua hata marafiki zao wa kule.
Katika kipindi cha mwaka 2014-15, jumla ya vituo 7 yaani mikoa vilikuwa havijapata ruzuku ya serikali. Afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa maafisa uhamiaji John Msumule.
Tambua bajeti jamani, waheshimiwa, kuna mikoa zaidi ya 7 hapa. Kuna chuo chetu cha Moshi Twitter mpaka tunafunga tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu haijakutokea, imetokea mwaka huu. Mikoa haijapata OC. Naomba muwe wavumilivu, chapeni kazi, isiwakwaze bajeti hii. OC ambayo haikuja, fanyeni kazi kwa bidii kama vile OC haipo au ipo.
Akifungua mkutano huo uliodumu kwa siku 5 mfululizo, mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi anatoa wito kwa maafisa hao kuweka dhamira ya ushirikiano ili kudhibiti wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakitumia njia ya mikoa ya kusini kuvuka kwa madai ya kuelekea nchi za kusini mwa Afrika.
Lakini je, iwapo mpaka wa Manda ukiruhusu kitu ambacho sicho salama na kikaingia ndani ya Njombe na hicho kikateleza mpaka kikafika ni Tarakea, je, mpaka wa Tarakea utakuwa bado uko salama? Hautakuwa salama.
Katika mkutano huo maafisa hao wamepata fursa ya kuweka mikakati ya kukabiliana na uhamiaji haramu hususan katika mikoa iliyopo mipakani mwa nchi ambapo jamii ya makabila yaliyopo huko huishi ndani ya nchi mbili na kufanya zoezi la kuwawajibisha kuwa gumu. Frederick Siwale, Star TV.
Vijana.